Mpenzi mtazamaji, bado tupo na Dr. Mkali Malela Riziki, mtaalamu wa tiba za asili. Dokta, kwa sasa hivi una miaka mingapi toka uanze kufanya tiba?
Toka nianze kufanya tiba huu ni mwaka wa 10.
Mwaka wa 10.
Huu ni mwaka wa 10. Naam, ni mwaka wa 10. Naam, tukiumaliza huu nafikiri tunaingia mwaka wa 11. Ni mwaka wa 11.
Sawa. Kuna hiki watu wanasema kwamba waganga wengi si waganga wazuri na kuna baadhi ya waganga wengine wanapenda tu pesa. Sasa nataka nifahamu kutoka kwako. Watu wengi ambao wanakuja kwako wenye malazi wanakuwa na malazi ya namna gani? Kwamba yale malazi ambayo wanakuja nayo na yanaweza kuepuka, yanaweza kuepushwa, kwamba unaweza ukawashauri wafanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Tukianzia na waganga feki.
Oho, tukianzia na hao waganga ambao ambapo kwa lugha nyingine tunasema ni maganga matapeli ambao wako kwa ajili ya maslahi. Kiukweli naweza nikasema kwamba sasa hivi dunia imechafuka. Yaani kiufupi dunia imechafuka. Kila idara huwezi kuwakosa kitu, yani huwezi kuwakota watu matapeli, huwezi kuwakosa. Kila idara, iwe hospitalini utawakuta matapeli. Iwe kanisani utawakuta wachungaji matapeli. Iwe sijui kokote, yani kumeshachafuka sasa hivi. Kimsingi tu ni kuwa na ule umakini wa kuweza kumchunguza. Nasema sasa kwenye kwenda kumtambua kwamba huyu ni daktari wa kweli, panahitaji elimu ya kutosha. Umenielewa? Kuna wengine hata vibali hana, lakini kaweka tunguli zake pale na anaagua watu. Umenielewa? Lakini wengine wanaofika pale pengine wanapona na imani zao tu, sio zile dawa.
Sio zile dawa.
Umenielewa vizuri eh? Kwa si kila anayevaa kaniki ni mganga, au si kila anayevaa koti jeupe ni daktari. Wengine wauza bucha. Sasa issue ni kwenda kuwatambua tu wauza bucha, hawa ni wauza bucha na hawa ni waganga. Umenielewa? Hapo ndipo panapotakiwa elimu itolewe kwa kiasi kikubwa. Hapa tuna hivi karibuni nilipokea katika upande wa mafundisho haya tunayoyatoa haya, nimepokea simu nyingi sana za nje wakiomba kuweza kuwafumbua, kuwatoa Waafrika walio wengi kwenye sintofahamu. Wakapendekeza kwamba Dr. Riziki, kama utaanzisha tamthilia angalau ya kuweza kuzungumzia tiba za asili, itakuwa ni vizuri sana kutuokoa zaidi wa Afrika na nini na nini. Nimepokea ushauri mwingi, comment nyingi sana zinazohusiana na hilo. Lakini vile vile wengine wakathubutu mpaka hata kusema bwana, mimi niko tayari nitakupa kamera, na wengine wapo walishatuma kamera zao. Lengo tu ni kuweza kusimama katika tamthilia ambayo inakuwa kama mfano wa Esdingo, inakwenda moja kwa moja, haiishi. Kuwaelimisha watu kwamba waganga matapeli wako namna hii, tiba asili daktari halisi yuko namna hii, umenielewa? Lakini kaona pia linaweza likawa likasaidia kuwemo hao waganga matapeli, lakini watakuwepo waganga wa kweli, umeelewa? Hawa watapeli wanafanyaje kwenye utapeli wao au kwenye kutapeli watu? Kwa watakapoona vitendo vinavyofanyika kwenye ule utapeli, tayari unakuta kuna wengine walishawahi kwenda kwa waganga wakafanyiwa vile vitendo, itakuwa kujua ni rahisi kwamba kumbe na mimi niliendaga nikakutana na hiyo bwana, kumbe nilitapeliwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tayari pale anakuwa ameshaelimika. Lakini akienda huku anakuwa anafanyiwa tiba fulani ambayo inakuwa ni ya kweli na inaenda kutoa matunda vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo kupitia ile tamthilia pengine inaweza ikawafungua ubongo zaidi kujua kwamba aha, kumbe njia hii huu ni utapeli na njia hii huu ni ukweli. Kwa hiyo nilipokea mawazo yao na kwa sasa tuko kwenye utaratibu wa kuweza kuandaa hiyo tamthilia ambapo nilipendekeza binafsi iwe inaitwa African Spirit. African Spirit. Umenielewa? Ni jina la tamthilia ambayo mimi nilipendekeza baada ya kupokea mawazo, nikaona kwamba hii itafaa. Tunaenda nayo hivyo, mwisho wa siku hata wasanii sasa wa nje ya Tanzania, mfano Kenya, Burundi, wapi watashiriki, kwa sababu ni tamthilia ambayo itakuwa inahusiana na Waafrika wote. Kwa waigizaji wa Burundi, Rwanda, wapi, itaenda hivyo katika episode za mwanzo. Huko mbele sasa tutaanza kuchanganya, kuchukua makabila mbalimbali na watu wa nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kushiriki ile. Lengo na madhumuni ni kuelimisha tu Waafrika waelewe ukuu wa tiba za asili, ukuu wa mizimu, sawa? Katika ukuu huo wa tiba asili kuna watu wabaya na wazuri, ndio hao tunasema matapeli na waganga ambao ni original. Umeelewa? Pia humo kuna wachawi. Humo humo kuna madaktari wa kizungu tutawapata. Umeelewa vizuri? Humo humo tutawapata wachungaji. Lakini katika kuelimisha tu moja kwa moja, kwa sababu kuna wachungaji wengine ambao ni matapeli, wao wanakwenda katika upande, anaweza akafungua kanisa lako, lakini akaenda kwa daktari wa tiba asili kwenda kupata nguvu kwamba kanisa langu halina watu, nahitaji kuboost kanisa langu liwe na watu. Umeelewa? Huyo tunasema yuko kibiashara na wala sio kiimani. Umeelewa? Kwa hiyo ni tamthilia ambayo inaenda kupanua mawazo ya fikra za watu kuona kwamba kabisa kumbe nikienda kwa mganga nikifanyiwa hivi, hili ni zengwe. Lakini nikifanyiwa hivi, hii ni halali. Ndio tunakwenda kuenda kuwaaminisha kwa namna hiyo tena. Na
Umetaja wasanii kutoka Burundi, Kenya, sija kusikia ukitaja Watanzania.
Watanzania ndio tutaanza nao. Watanzania ndio tunaanza nao, na kwa bahati nzuri leo kulikuwa na watu wa story walikuja kama wawili. Tumekaa nao mezani, ni tukawapa uhalisia wa tamthilia ambayo inatakiwa iwe. Kwa hiyo kuanzia kesho wanaanza kazi ya kuandaa story ambayo tutaanza na Watanzania hata kama kwenye episode 20 huko, baadaye sasa tutaanza kuchukua, lakini tamthilia ambayo itakuwa inahusiana, inazungumzia ukuu wa tiba za asili Afrika Mashariki. Umeelewa? Afrika Mashariki na Kati, ambapo itakuwa inajumlisha Watanzania, sijui watu wa Burundi, Zambia, Kongo, sijui wapi wapi, lakini tunaanza Watanzania kufungua wigo. Halafu episode za mbele sasa ndo tutaanza kushiriki kuweza kutoa elimu kuhusiana na ukuu wa tiba za asili Afrika Mashariki.
Unahisi kwa nini wamekushirikisha wewe?
Nini hawa wafuatiliaji? Kwanza nataka nikwambie mimi sio kwamba nitacheza kwenye ile tamthilia. Sawa? Siwezi kucheza kwenye ile tamthilia na wala mimi sio muigizaji. Ila isipokuwa tutatafuta waigizaji ambao wako hapa nchini ndio tutakaowatumia waweze kufikisha ujumbe wetu sisi madaktari wa tiba asili kupitia ukuu wa tiba za asili Afrika Mashariki na Kati. Umeelewa? Kwa hiyo tutatumia dhana za wasanii tuliokuwa nao nchini na ambao wako nje ya nchi, nikiwa na maana kwamba kwenye nchi zingine za Afrika Mashariki. Naam.
Sawa. Mfano script huwa inamlenga mtu. Mfano akakuona kwamba kwa muonekano wako Dr. Riziki utacheza script hii, uweze kucheza?
Siwezi kucheza kwa sababu kisheria ya shughuli ninazozifanya pia siwezi kushiriki kucheza filamu hiyo, isipokuwa anaweza tukamtafuta mtu kwa gharama yoyote ambaye atavaa uhalisia wa Dr. Riziki. Si umeelewa? Lakini sio Dr. Riziki kucheza. Sheria haziniruhusu sana.
Wala waganga wako wote ambao wanakuzunguka kucheza.
Hata hawa walioko hapa hawatakiwi kucheza kisheria. Naam.
Mtatumia sehemu gani?
Sehemu zitakazokuwa tumezilenga haswa, kwa sababu tunacheza uhalisia wa Mwafrika. Kuna Waafrika wanaoishi mjini na kuna Waafrika wanaoishi vijijini. Kwa nyanja zote tutakava, lakini tamthilia yetu episode za mwanzo nafikiri tutaanza na kijijini kwa 60%. Naam.
Huyu aliyetoa wazo la hiyo tamthilia kwamba Dr. Riziki, unaonaje ukatengeneza hiki na hiki na hiki ili tukuendeleza uhalisia wa Mwafrika.
Elimu, naam.
Kwa nini alikulenga wewe na kwa nini akakupa wazo wewe? Kuna kitu gani ambacho anakiamini kutoka kwako?
Mimi nafikiri wafuatiliaji walio wengi wanaamini sana katika upande wa mafundisho na elimu ninayoitoa. Wanaamini sana sana sana, na baadhi hata sikutokuamini tu kwa imani zao, lakini pia walishafika kufanya tiba na wakafanikiwa katika upande wa mahitaji yao na kuweza kuondokewa na maradhi. Kwa kupitia imani yao na kile walichokiona kwangu katika upande wa utoaji wa huduma, hicho kiliwahamasisha kwamba wanipe wazo ambalo wazo hilo litaenda kutengeneza impact kubwa kuweza tiba zetu za asili kupeleka viral zaidi huko mbele, Waafrika wengi wakaenda kuwaelimika sehemu walizopitia kwamba je, zilikuwa ni sehemu sahihi au zilikuwa ni sehemu za namna gani. Kwa hiyo ni imani yao tu iliwatuma kwamba endapo kama tutamkabidhi Dr. Riziki bendera ya Afrika atupeperushie kupitia ukuu wa tiba za asili Afrika Mashariki, atatufikisha na atatuvusha.
Kwa wakaona kwamba imani yao ikaangukia kwangu, kwa sababu waganga tuko wengi Afrika Mashariki, tuko waganga wengi sana. Lakini kwa nini wameona wamkabidhi bendera ya Afrika Mashariki Dr. Riziki? Ni jambo la kujiuliza. Tayari wameshafanya research ya kutosha na tayari wameshapitia tiba. Na ndipo Na mimi nilijisikia vizuri kwa sababu kuaminiwa na Waafrika sio kazi ndogo.
Ulijisikiaje ulivyopewa hiyo? Ulijisikiaje ulivyoambiwa hiyo?
Kuaminiwa na Waafrika sio kazi ndogo. Na siku zote nasema Waafrika wamekwenda kuniamini, sintaweza kuwaangusha na wala sintaweza kukubali mtu mmoja tu mdogo akaja akanichafua au akachafua taswira yangu ya kuaminika kwa Waafrika kwa sababu ya yeye kigezo chake kidogo. Huyo sintoweza kumvumilia. Nitamuweka kwenye kundi la maadui zangu, ambapo tunasema ndio hao washirikina. Unajua mshirikina sio lazima ashike dawa. Hata akuchonganisha au akuongopee kitu tu, akudanganya, ni mmoja ya mshirikina. Hata akusemee vibaya ni mmoja ya mshirikina. Sio mpaka akushikie dawa tu. Kwa hiyo sintokuwa tayari kwenda kuchafuliwa heshima yangu au kutenguliwa heshima yangu na mtu mmoja alafu nikamwacha. Siwezi, lazima tutadili naye tu mpaka mwisho.
Lazima utalinda brand yako.
Basi hilo tu. Halafu unaenda kuchafuliwa na mtu mdogo, ni mtihani. Na maana unaona unashuka hata kwenye comment huko kwenye hizi clip hizi. Unaweza kukuta mtu ameshuka tu kule ameamua tu, amechafua tu kidogo. Anaweza kaandika tu Dr. Riziki tapeli sio lolote. Umeelewa? Watu kama hao mimi ndio nawataka kudili nao haswa. Nataka tu nimuoneshe utapeli wangu uko hivi. Hivyo tu. Kama ambaye yule aliyekuwa anahisi mzimuni kule kwamba huu ni utapeli hakuna kitu, lakini tukaonesha kwamba utapeli wetu uko hivi. Yes.
Sawa. Umekuwa ukiongea mara nyingi sana kwenye clip tofauti tofauti na tumekuwa tukikufanyia mahojiano. Kuna comment moja ambayo iliwahi kukuongezea motisha kuendelea kufanya kazi, ukasema yes, hiki ninachokifanya nafanya kwa ajili ya Tanzania, nafanya kwa ajili ya Afrika, nafanya kwa ajili ya watu wote ambao natakiwa kuwafanyia.
Komenti gani sasa, yenye uzuri au yenye ubaya? Yenye uzuri ni nyingi. Ni nyingi sana, na ndo ambazo zinazonipa nguvu mimi ya kuweza kupushi huduma yangu, yani kuipushi katika upande wa uwezo niliopewa na Mwenyezi Mungu, kuongeza na uwezo wangu wa ziada kuweza kufikia sehemu fulani, ili nisiwaangushe Waafrika wengi wanaonifuatilia. Hilo ndo ninaloliamini na ndo ninalolisimamia. Kwa anapotokea mpuuzi mpuuzi tu mmoja anataka kuweza kuchafua, huyo tunadili naye au namkabidhi mamlaka husika, alafu mimi naendelea hivyo tu.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako. Labda neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho nafikiri ni hayo kama nilivyoweza kutangulia kuzungumza kwamba inatakiwa sasa lingine tu labda pengine Waafrika wajiandae kuweza kupokea tamthilia ya African Spirit kwa ajili ya kuweza kuwafumbua zaidi. Yaani tunaenda ile tamthilia itakuwa inaongelea ulimwengu wa kiza tunauleta kwenye macho ya kawaida watu wauone. Sawa? Namna gani mchawi anavologa kufanikisha. Namna gani ambavyo mganga anapoenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa karama aliyompa kwenda kumponya mgonjwa. Sio, umeelewa? Ndicho tunachotakiwa kwenda kukifukunyua kule kwenye giza, kukileta kwenye ulimwengu wa macho ya kawaida watu wakione, ili kwenda kujua kabisa kwamba aha, kumbe tiba za asili zina mchango mkubwa kwa kiasi kikubwa sana. Na hata serikali zetu za Afrika pindi watakapokuwa wameiona ile tamthilia watagundua kwamba sisi Waafrika ndo wakuu na waanzilishi wa kila kitu hapo ulimwenguni. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi pia kuweza kusapoti upande huo, tufikie sehemu fulani. Tuachane na utegemezi kwenye nchi zetu za Afrika.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji, huyo ni Dr. Riziki Mkali Malela, daktari wa tiba za asili. Hayo yote ambayo ameweza kuyazungumza ni yale ambayo yanaonekana katika ulimwengu wote Tanzania na duniani kote. Yes.